Speaker, sir, for this opportunity. My name is Henry Mbadi from Siaya County. I want to start my point. Point number one. Tumeona William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga wametoa watu yao. Na pia sisi kama bunge la mwananchi Jacaranda tungependa tutoe watu wetu, na already watu wetu washatoa. Na mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, sioni kama wakina Kimani Ichung'wah wataleta maendeleo katika hiyo nini, katika hiyo dialogue. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia Wakenya, popote ulipo, jitayarishe, tunarudi maandamano. Cause wale watu wamechaguliwa ni burukenge, wanaenda tu kuchafua meza na waendi kuongelea chochote yenye tunataka kama wananchi. Ningependa kuambia Kimani Ichung'wah, kwanza wewe ndio ulikuwa unatusi Raila morning and night. Ukiamuka ufunue barangeti ni Raila unaona, ukifunga barangeti ni Raila Amolo Odinga ni unaona. Kwa hiyo sisi tunapenda kusema hivi, ni Raila, watu wanasema eti William Samoei Ruto atapatia Raila Amolo Odinga pesa na mambo ishe hivyo. Sisi tungependa kuambia hivi kama Wakenya, Raila Amolo Odinga sio mtu mwenye anaweza ongwa na pesa. Raila Amolo Odinga alianza kushika pesa hata kama mimi sijui nitatengenezwa kwa tumbo. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia watu wanaongea uchafu, sisi wenyewe kama watu wa Azimio, sisi tuko na pesa. Unaona watu wanalia njaa saa hii ni watu wa UDA. Hata saa hii ukiona tumbo yangu inakuja ni Azimio, sio UDA, Azimio. Ha? Then nimeona mtu wa Ruto akilia, Pastor Mackenzie. Pastor Mackenzie analia eti anaomba kuona jua, anaomba kuona jua. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia hao mapolisi, Pastor Mackenzie anaomba kuona jua, mupige jua picha na simu, mumpeleke kwa huko ndani aone. Lakini sisi hatutakubali mtu mwenye aliua watu wetu pale Shakahola anaomba kuona jua. Hiyo mdomo mnafaa kupiga ngumi. Ati anasema chakula ni kidogo, kwanza mupe cabbage bila ugali. Huyu jamaa bwana, huyu jamaa aliua watu wetu Shakahola. Eh? Then wanasema eti hao watu waliuliwa katika serikali ya Uhuru. Si hii serikali ya William Ruto ndio nimejua mambo ya Shakahola. Serikali ya William Ruto ndio nimesikia kisu ya stima. Serikali ya William Ruto ndio nimesikia pikipiki ya token. Kwa hiyo sisi kama Wakenya tumekataa hii mambo ya oyai. William Samoei Ruto amegorotesha maisha ya watu. William Samoei Ruto amefanya maisha ya watu ikakuwa mbaya. Mimi mwenyewe maisha yangu ni mbaya, siwezi oa. Nikiona msichana mzuri naangalia tu na macho napita, siwezi hata uliza jina. Ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, turudishe maandamano, wale wa kupata unga wapate, wale wa kupata sukari wapate. Juu sisi hapo ndio tunaweza fanya kazi vizuri. Saa hii kazi hakuna, mjengo unaenda na certificate, kila kitu ni certificate. Nikimalizia, ningependa kuambia Karim Khan. Ni Karim Khan ndio aliorder wa Kenya kupigwa. Karim Khan haelewi Kiswahili. Let me address you in English. Karim Khan, you are the person, the same person who ordered to, eh? Karim Khan is the same person who ordered for our tortures. Karim Khan, there's nothing you can solve with Kenyans. You said very well that you come Kenya. You come in Kenya. You say very well you come in Kenya. Wemondi. You say very well that you come in Kenya to solve the problem that Kenyans has.